Ni Februari 12, 2025. Pasi na shaka ujambo na karibu. Wewe ni mzima wa afya, nasi ni wazima hapa. Mimi ni Joseph mwana wa Isangura nikuletea kurasa za magazeti siku ya leo. Siko peke yangu, niko hapa na Mtanzania. Baba, habari ya uzima?
Nashukuru, sijui wewe unaendeleaje?
Endelea vizuri. Mtazamaji pale anatamani kufahamu leo kwenye chambuzi za magazeti tupo na nani hapa?
Nipo na Ali Amili Said Nambalija.
Said Amil tupo naye hapa leo katika kuiangazia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti, habari kubwa kabisa zilizopewa kipaumbele katika front page na back page. Na sasa tuanze na gazeti la Mwananchi katika front page. Habari kubwa ameandika sababu Mpango kujiweka kando. Hazungumzia njia zake za uongozi akitaja fursa kwa vijana, lakini pia asema wapo wa kumsaidia Rais Samia. Na hapa sasa tuangazie alikopita Dr. Mpango mpaka sasa aliposema kwamba anajiweka kando na uongozi. Chuo kikuu miaka 14, lakini pia Benki ya Dunia miaka 5, msaidizi wa Rais Ikulu kama naibu katibu mkuu hazina, lakini pia amekuwa katibu mtendaji tume ya mpango kwa miaka 6, lakini pia amekuwa kamishna TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na makamu wa rais miaka 4. Tumnukuu hapa, amesema kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64. Vijana wako wengi sana. Nilipokuwa naangalia vijana wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Ninaamini kwamba wapo Watanzania ambao wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia rais kikamilifu bila wasiwasi wowote. Hiyo ni habari kamili, unaweza kuipata ukurasa wa 4, habari ambayo imepewa kipaumbele. Kuna habari gani tena hapo Amir?
Mwananchi, habari ni ukurasa wa 3, karibu Aga Khan wa 5.
Ndio, Mwananchi ukurasa wa 5 amesema karibu Aga Khan wa 5. Kuna habari pia hapo
mapya aliyofukuzwa CCM Wasira amvaa Mwanza. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amejitosa katika sakata la Dr. Godfrey Malisa aliyefukuzwa wanachama. Kurasa wa 3.
Na muundani wa taarifa hiyo, mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amemvaa bwana. Sasa hapa amekusomea kwa ufupi, tusome kanukuu hapa ka Stephen Wasira amemvaa na kwambia Stephen Wasira ananukuu anasema, lakini siwezi kumsema sana maana aliyesema maneno hayo nimemgundua, kumbe alikuwa ni NLD zamani, amehama sana, kwa hiyo ana akili za kuhamahama. Hiyo ni nukuu ya Stephen Wasira. Na tutamatishe sasa gazeti la Mwananchi kwa habari iliyoandikwa wabunge wa lilia fedha za TARURA. Ni hayo yaliandikwa katika kurasa, yani front page gazeti la Mwananchi. Na sasa tuangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo.
Nipashe, vifo bodaboda tishio kila kona, vyaondoka na madereva 759, abiria wao 283, watembea kwa miguu 71.
Na ni gazeti la Nipashe nakwambia kwamba vifo vya bodaboda ni tishio kila kona. Tathmini iliyopo inakwambia madereva 759 kwa miaka miwili wamefariki, lakini pia abiria wao 283 pia wamefariki, lakini pia watembea kwa miguu ambao wao walipitiwa na bodaboda ni 71. Ni habari hiyo ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa wa 3 umeandika fundi wa friji asakwa madai ya kumragai mwenza kisha kumuua usiku.
Mpango aagiza mambo 8 taasisi za umma serikali mtandao.
Ni habari ukurasa wa 3 hiyo, naambiwa Dr. Mpango ameagiza mambo 8 taasisi za umma serikali mtandao. Lakini pia kuna ukurasa wa 19 hapa umeandika hali ya poa Goma, Ituri kwa waka na vifo vya watu 35. Kuna habari gani pia hapo umeiona hapo chini? Kigezo cha ufaulu hapo.
Kigezo cha ufaulu cha egua nusu ya wanufaika ufadhili wa Samia.
Habari kamili unaipata ukurasa wa 2. Lakini pia wananchi wafungwa barabara saa 5 kisa maji ya mto. Wananchi wafunga barabara saa 5 kisa maji ya mto, habari ukurasa wa 7. Ni hayo yaliandikwa kwa uchache katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa tuangazie kwa muktasari habari kuu kwenye gazeti la Uhuru.
Uhuru, Dr. Mpango, nina imani na vijana, asema idadi ya Watanzania inakaribia milioni 64, wapo wengi wana uwezo wa uongozi. Afungua kikao kazi Arusha, aeleza imani yake kwa uamuzi uliofanywa na Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu.
Naam, hayo ni kutoka gazeti la Uhuru, naambiwa Dr. Mpango ana imani na vijana. Lakini pia kuna habari wameandika Wasira asisitiza uchaguzi mkuu 2025 kufanyika. Ni habari unaipata ukurasa wa pili. Lakini pia magari Zanzibar kukaguliwa kitaalam na Rais Mwinyi. Dr. Biteko kushiriki mkutano wa nishati India, habari ukurasa wa 3. Kuna habari hapa ukurasa wa pili hapo chini.
Tanzania aonesha ukomavu kiteknolojia.
Habari hiyo ukurasa wa pili unaambiwa Tanzania yaonesha ukomavu kiteknolojia. Kuna habari pia hapa ukurasa wa 5 unaambiwa bilioni 187 zanunua vifaa tiba kwa vituo vya afya na zahanati. Lakini unaambiwa watu 1113 wafariki dunia ajali za pikipiki nchini. Ni habari ukurasa wa 5. Ni hayo yaliandikwa kwa ufupi ama kwa uchache katika front page ya gazeti la Uhuru. Na sasa tutizame gazeti la Habari Leo.
Habari Leo, Mpango atoa ya moyoni uamuzi wa kustaafu, ajiandaa kuacha kumbukumbu, aipa maagizo serikali ya mtandao.
Naam, ni habari hiyo naipata ukurasa wa 15. Ni baada ya habari nyingi za magazeti siku ya leo naona zimeandika habari kuhusiana na Mpango kujiondoa ama kuomba kupumzika katika nafasi ya umakamu wa urais. Ndio maana unaweza ukaona magazeti mengi siku ya leo yameandika habari kuhusiana na Dr. Mpango. Kuna habari pia ameandika Mwalimu Bagamoyo auawa na mzazi mwenzake usiku. Ni habari ukurasa wa 17. Lakini pia vyombo vya usafiri Zanzibar kukaguliwa kisasa, ni habari ukurasa wa pili. Kuna habari gani pia hapo?
Walimu kuendelea kusailiwa kabla ya ajira. Serikali yasisitiza kupata walimu bora na si bora walimu.
Serikali imeagiza kwamba tunahitaji walimu bora na si bora tu mwalimu. Na tutaendelea kufanya usaili. Ni habari hiyo unaweza kuipata ukurasa wa pili, lakini pia habari ukurasa wa 7 ameandika Biteko, Afrika itumie vyanzo vyake kufua umeme. Afrika itumie vyanzo vyake kufua umeme. Lakini pia kuna habari ameandika mbunge rabaini mgogoro DAT na UDAT, habari ukurasa wa 3. Wasira, hakuna cha kuzuia uchaguzi mkuu CCM au hakuna kuchagua uchaguzi mkuu 2025. Vyombo vya usafiri Zanzibar kukaguliwa kisasa, habari ukurasa wa pili. Ni hayo yaliandikwa katika front page ya magazeti siku ya leo. Na sasa tuende kwenye back page ya magazeti siku ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo.
Simba yarejea pake, bunge latoa maagizo uwanja wa Mkapa.
Simba yarejea pake, lakini pia bunge latoa maagizo uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kuna habari hapa ameandika Mobeto Aziz Ki tayari ni mke na mume bwana, ukurasa wa 21 unaweza kusoma undani wa taarifa hiyo. Lakini pia kuna habari ameandika kocha Yanga alia ugumu wa ratiba. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Uhuru. Kocha Yanga analia ugumu wa ratiba. Undani wa taarifa hii unaweza kusoma gazeti la Habari Leo. Na sasa tuangazie Nipashe michezo.
Saka atoa matumaini mapya Arsenal. Kocha Yanga, mechi ya JKT Tanzania kama ya CAF.
Naam, ni habari hizo za michezo katika gazeti la Nipashe naambiwa Saka toa matumaini mapya Arsenal, ni habari ukurasa wa 21. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa wa 23 naambiwa kocha wa Yanga bwana, mechi ya JKT Tanzania ni kama ya CAF. Lakini pia Mpanzu afungua akaunti ya mabao Simba kileleni. Ni wakati sasa wakiadhibu Prison, huku Chasambi sasa akiwakosha mashabiki. Ni habari hiyo unaweza kuisoma kabisa katika gazeti la Nipashe michezo. Na sasa tuangazie gazeti la Mwana Sport, wao wameandika nini kwa siku ya leo?
Gari limewaka, rekodi za ibeba Simba mbio za ubingwa, Chasambi Mpanzu watupia.
Chasambi Mpanzu watupia, gari limewaka. Mwanaspoti wameandika hapo huku kionesha hakika gari limewaka kweli kweli. TPL 2024 2025. Hapa wanasimba wako vizuri sana katika gazeti la Mwanaspoti hili wameandika gari limewaka bwana.
Rekodi za ibeba Simba, mbio za ubingwa Chasambi, Mpanzu watupia. Sasa ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo katika kurasa za chambuzi za magazeti. Niko na mwenzangu hapa Amir, umefanya vizuri sana, karibu sana Media Wire Express.
Asante sana, nashukuru sana, nawatakia kazi njema na karibuni sana.
Na mimi nikiripoti kutoka hapa Posta, mwenzangu ni Hassan Magurumari, nikukaribishe tena siku ya kesho panapo majaliwa kuweza kuiangazia yale yaliyoandikwa kwa muktasari na habari kuu katika magazeti. Na hii ni Media Wire Express, nami ni Joseph Mwanawaisangura.